Dharau. Dharau ni sababu mojawapo ya wewe kushindwa. Unajua Mungu ameficha siri moja kubwa sana kwa wale ambao wanaonekana ni dhaifu, ni wanyonge, hawafai, maskini, wale ambao tunadhani kwamba hawawezi kutupa msaada, hawawezi kutusaidia, hawawezi kutatua changamoto zetu. Unamkumbuka Naamani, mjakazi wake, mtu ambaye Naamani anachukua mshahara anamlipa, akamwambia kuna nabii, lakini nabii huyu ametoa maelekezo haya, ukaoge mto Yordani, mtoni, kwenye uchafu, yaani tuseme sijui Coco Beach, sehemu ambayo haifanyiwi usafi, mtu yoyote anakuja kuoga. Mimi Naamani, kamanda wa jeshi, nanitania wewe binti mtoka. Lakini kule kule Yordani ambako ameambiwa akaoge ndio kulikuwa na suluhisho la tatizo la ngozi yake. Tena sio aoge mara moja, mara saba. Fikiria mara saba, watu wangapi wamepita wanamuona mkuu wa majeshi yule, bosi wa kampuni yule anaoga sehemu chafu. Kuna kitu alikuwa anatolewa, dharau. Yakobo, Yusufu alikuwa ni mtoto wake. Sasa Yakobo alizoea kwamba Mungu anaongea na yeye tu, akafikiri kwamba Mungu haongei na watu wengine zaidi yake, tena mtoto wake ambaye yuko chini. Hapana. Vipi Sulemani kwa Uria? Alimdharau Uria, akasema huyu Uria hawezi kuwa na mwanamke mkali hivi, huyu ni wangu, akamuua Uria. Lakini angalia thamani ambayo Uria aliyokuwa nayo kwa Mungu. Acha dharau.